Migogoro ya kisiasa, migogoro ya kidiplomasia ni kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara katika bara la Afrika, na hali ambayo imekuwa ikizua maswali, mijadala na hata juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba hali hiyo inatafutiwa ufumbuzi ili Afrika nzima iendelee kuwa na amani katika maeneo yake yote. Na kwa siku za hivi karibuni tunapozungumzia hali hiyo, tunatazama nchi ya Mali ambapo kwa takriban miezi miwili hivi kumeshuhudiwa maandamano ya mara kwa mara katika miji mbalimbali ikiwemo mji mkuu wa Bamako, wananchi na makundi mbalimbali yakimshinikiza rais wa Mali aachie madaraka, wakimtuhumu kwa madai mbalimbali ikiwemo kwamba anaonekana ni kiongozi ambaye ameshindwa kuiongoza nchi na kutatua baadhi ya changamoto zikiwemo za kiusalama na za kiuchumi ambazo zinakabili nchi hiyo ya Mali. Huyu ni Rais Ibrahim Boubacar Keita ambaye Jumanne hii alikumbwa na tukio ambalo pengine hakulitarajia baada ya baadhi ya wanajeshi kuingia katika eneo la uongozi wake na kumuondoa madarakani kwa maana ya kufanya mapinduzi, kitu ambacho kimezua mjadala mpaka hivi sasa anapokutana nawe katika kipindi hiki. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula, na hicho ndicho ambacho kinatufanya mimi na wewe tukae hapa na kufanya uchambuzi wa kina kuangalia hali ambayo inaikumba nchi ya Mali. Katika kuiangalia hayo yote, hapa studio tumemwalika Israel Sostenes, yeye ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Karibu sana na tunashukuru kwa nafasi yako.
Asante Comrade Mwihula. Asante sana Comrade kwa
Asante sana. Awali yote, kabla ya kuingia katika uchambuzi na Bwana Israel hapa, hebu tuangalie moja ya taarifa hii ambayo tuliirusha wiki hii baada ya mapinduzi ya kule Mali.
Katika taarifa yao iliyorushwa moja kwa moja na kituo cha televisheni cha taifa hilo, msemaji wa kundi la wanajeshi walioasi Kanali Ismail Wague amesema waliamua kuchukua uamuzi huo ili kuzuia nchi hiyo kutumbukia kwenye machafuko zaidi.
National pour le salut du peuple, CNSP, adresse à la nation malienne et maliens. Depuis un certain
Kanali Wague ameyakaribisha makundi ya kiraia na vyama vya kisiasa kujiunga pamoja na kutayarisha mwongozo wa kipindi cha mpito utakaowezesha kufanyika uchaguzi mkuu, huku akiwasisitiza wananchi kuwa watulivu wakati mchakato huo ukiendelea.
à suffisance que le pays va mal. Le Mali est un vaste pays, riche de par sa diversité culturelle, riche de son sous-sol.
Si aujourd'hui,
Mapema jana, Rais Keita alionekana mwenye utulivu wakati wote wa hotuba yake ya kujiuzulu yeye na serikali yake aliyoitoa kupitia kituo cha utangazaji cha taifa ORTM, akisisitiza kuwa hataki damu ya raia yoyote wa Mali imwagike ili yeye aweze kusalia madarakani.
il a plu à certains éléments de nos forces armées de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, ai-je réellement le choix
Kama jeshi letu leo wanafurahia kuhitimisha kipindi changu cha uongozi kwa wao kuingilia kati, kweli nina njia yoyote ya kutokubaliana nao?
de m'y soumettre? Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé
Kwa sababu sitaki damu yoyote imwagike ili tu mimi nibakie madarakani.
pour mon maintien au pouvoir. De son accompagnement au long de ces longues années.
Taarifa za kukamatwa viongozi wa serikali zilipokelewa kwa furaha na umati wa watu waliokuwa wamekusanyika katikati ya mji kwa ajili ya kushinikiza Rais Keita kujiuzuru, wakimtuhumu rais huyo kushindwa kupambana na ufisadi. Rais Boubakar Keita alijiuzuru jana na kutangaza kuvunjwa kwa bunge saa chache tu tangu alipokamatwa na wanajeshi walioasi, kisa kilichozusha wasiwasi wa kuitumbukiza kwenye mzozo zaidi nchi hiyo inayoandamwa na kitisho cha makundi ya itikadi kali na maandamano ya umma. Tayari kituo cha kimataifa kinachoshughulika na masuala ya uhusiano na sera CIP katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kimelaani mapinduzi hayo, huku kikizitaka jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika kutoweka mazingira ya kukubalika kwa serikali zinazoshika madaraka kwa mtindo huo. Siku imepita baada ya vurugu zilizosababishwa na wananchi waliojitokeza mtaani kushangilia mapinduzi hayo na kuacha uharibifu katika baadhi ya maeneo, na sasa maisha yanarejea kama kawaida mitaani huko nchini Mali, wakisubiria mchakato wa uundwaji wa serikali ya mpito.
Hayo ndio ambayo yanaendelea kule nchini Mali na ndio ambayo yanatufanya katika Chekeche tuyaangalie kwa undani wake katika muda huu utakaokuwa nawe hapa tukiwa na mchambuzi wetu Israel Sostenes. Israel, kabla tujaenda kuangalia Mali kwa undani wake, swala hili la migogoro ya kisiasa na kidiplomasia limekuwa linajitokeza barani Afrika katika baadhi ya maeneo.
Ndio.
Nini kipo nyuma ya pazia kiuchambuzi?
Kimsingi ni vizuri sana pengine watazamaji na wasikilizaji wakaweza kupata uelewa kwamba tunapoongelea migogoro inayohusisha pengine makundi ya ndani ya taifa moja, inaweza ikagawanyika katika makundi makuu mawili. Ipo migogoro ambayo pengine raia wa nchi moja wanaweza wakawa wanasukumwa na hoja za madai ya kutaka pengine kujitenga. Hiyo inaitwa ni migogoro ya sehemu ya nchi kutaka kujitenga na kutafuta pengine uhuru wake na ikibidi Kutaka pengine sheria za kimataifa ziweze kuwatambua kwamba ni taifa lingine ambalo limejimegua katika taifa mama, ambayo inaitwa ni migogoro ya kutafuta kujitawala, kutafuta kutoka ndani ya serikali kuu. Na zipo mamlaka kamili na kiweze kutambulika.
Ni kama kikundi kinakuwa kinatafuta mamlaka kamili hivi.
Migogoro kama hiyo tumeiona katika mataifa mbalimbali, kama huko nyuma wa Igbo walivyotaka kujitenga huko jimbo la Biafra, tumeona huko Nigeria, tumeona Sudani Kusini jinsi ilivyojitoa katika Sudani ya Khartoum.
Ndio, nchini Nigeria.
Ilikuwa ni chokochoko na vuguvugu la muda mrefu, na mara nyingi huwa unaangazia zile hoja ambazo wanazibeba yale makundi ambayo yanakuwa yanatafuta hiyo fursa ya kutaka kutambulika kimataifa na sheria kimataifa kwamba ni mataifa huru. Na migogoro mingine ni ile ya kutaka sasa kuibadili serikali, kama ilivyotokea sasa kwa swala la Mali kwa awamu hii. Ikumbuke katika historia ya taifa la Mali, mapinduzi yalitokea Watuareg walipofanya majaribio mara kadhaa ya kutaka pia kujitawala na kujitangazia mamlaka kamili kutoka ndani ya taifa la Mali 2012, ambayo ilipelekea sasa rais wa sasa ambaye ameweza kupinduliwa na jeshi pamoja na waziri mkuu na baadhi ya mawaziri kadhaa kuweka kizuizi mpaka sasa. Hoja za msingi hapo awali wakati wa Tuareg ilikuwa ni kutaka kujitawala na kujitenga na kuunda dola lao la Azawad chini ya kile chama ambacho kilikuwa kinashikia bango sana la kutaka uhuru wa Azawad na kutafuta namna gani waweze kuungwa mkono na mataifa mbalimbali na hata Umoja wa Mataifa. Lakini pia kwa sasa utaona sasa sura ya mgogoro wa sasa ni tofauti, kwa maana kwamba hoja na mambo mengi ambayo yanawasukuma wanaotaka kufanya mabadiliko hayo au ambayo kimsingi yamelaniwa na jumuiya mbalimbali za kieneo na za kikanda na hata za kimataifa, kwa maana nchi majirani wamekuwa katika hali ya sintofahamu.
Inakuwa tofauti.
Maana yake migogoro hiyo ina sura mbalimbali ya nyuma ya pazia. Utaona kuna hoja nyingi ya kiuchumi, kuna hoja za kidiplomasia, kuna hoja nyingi za masuala ya usalama, kwa maana kwamba pengine kaskazini mwa Mali kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kutokuwa na utulivu, na makundi mengi yameendelea kujijenga na kujiimarisha na kuleta hatari na usalama kwa dola lenyewe la Mali.
Zinazoibuka hapo. Ndio.
Na mwisho wa siku mambo kama hayo yanakuwa yana si tu kuwatishia wanamali, bali yanatishia hata mataifa jirani ambayo yanapakana na nchi hiyo.
Na nchi ya Mali. Sasa Israel, umetupa ufunguzi huu kwa kina, na tunaona kwamba mgogoro huu wa Mali ni mgogoro ambao umeendelea kuishi kwa kadri ambavyo umetupa historia yake. Kuna aina nyingi za migogoro. Mali inaangukia katika aina gani ya mgogoro?
Mali kama nilivyosema awali inaangukia katika migogoro ya sura zote mbili. Moja, kwa mgogoro wa sasa ambao sasa takriban hizi siku chache ambao unaendelea kufukuta na wito ukaendelea kutolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na ukapelekea hata hatua za dharura za kuitisha kikao cha Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa juu ya ajenda ya Mali, ni kuonyesha kwamba Umoja wa Mataifa wenyewe chini ya Katibu Mkuu Antonio Guterres amepingana na hoja hiyo, na hata Rais wa Umoja wa Afrika Cyril Ramaphosa naye pia ametoa wito kwamba ni vizuri jeshi liweze kuheshimu utawala wa kiraia na utawala wa katiba na wasiweze kuchukua madaraka kinyume na utawala wa sheria, kwa maana ambao ndio utawala wa katiba, ile ambayo ndiyo inayokuwa ni mwongozo unaoonyesha mkataba kati ya watawala wanaotawaliwa na madaraka hayatoliki kienyeji. Na ikumbukwe kwamba hata katika katiba ya Umoja wa Afrika walishafikia viongozi wa Umoja wa Afrika maazimio kwamba haitatambulika serikali yote ile ambayo itaingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi au mapinduzi ya kikundi chote kile yasiyo halali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuepuka dhana inayoitwa demonstrative effect. Kwa maana migogoro mingi inayotokea katika bara la Afrika, ikiwa vyombo vya kieneo na vya kikanda, naposema vya kieneo maana yake Mali wanakuwa ni wanachama wa ECOWAS, na ECOWAS imefanya juhudi nyingi za kutafuta suluhu ya mgogoro ule, na kwa sehemu kubwa wamefikia hatua ya maazimio kadhaa ikiwemo makubaliano ya mkataba wa 2015.
Ndio.
Walikubaliana masuala kadhaa juu ya namna gani waweze kuhitimisha pengine zile chokochoko ambazo zimekuwa na sura mbalimbali ya hali ya umaskini, hali ya kupanda kwa huduma na bidhaa muhimu katika nchi ile. Mara nyingi migogoro ya kisiasa inaitwa ya kisiasa, lakini ukienda nyuma ya pazia unakuta nyuma yake inakuwa na hoja za kiuchumi, watu kutoka kuridhishwa, na wakati mwingine kuwepo hata na migogoro tu na sababu nyingine za matakwa ya wengine kutaka pengine zile itikadi zao, imani zao ndo ziweze kuongoza.
Na sababu nyingine za
Kwa swala la Mali, kaskazini mwa Mali utakumbuka kwamba zimekuwepo chokochoko za vikundi vingi. Al-Qaeda wamekuwa wakisemekana kuwepo pale, Islamic State wakisemekana kuwepo pale, na hata vikundi vya kijihadi.
Ndio.
Na kumbuka watu wa Tuareg walisimama wakataka sasa taifa liweze kuongozwa kwa taratibu za imani ile, ambao ukiangalia hata katika ulimwengu wa Kiislamu ukifuatilia kwa sisi wachambuzi wa migogoro, hata jumuiya ya Kiislamu haikubaliani na mambo kama hayo kwa sehemu kubwa, huwa haikubaliani. Lakini kikundi cha watu ambacho kinaweza kuwa kinataka kujificha pengine nyuma ya itikadi fulani, na itikadi hiyo husika kwa sababu ya umakini wao wanakuwa wa kwanza kutoa matamko kuonyesha kwamba hapana, hao watu hatuwatambui, hatuelewi kinachoendelea. Lakini kimsingi kinachotakiwa, Bwana Nyamwihula, nafikiri ni muhimu sana kuelewa nadharia za migogoro huwa zinatambua kwamba ni vizuri utawala wa sheria na utawala bora na utawala unaozingatia ile misingi haki za binadamu na usawa wa watu wote katika taifa viweze kuzingatiwa na utawala wote ambao unakuwa umepata ridhaa ya kuongoza nchi.
Kuzingatiwa.
Kwa hiyo amekuwa pengine akiangaziwa rais wa sasa ambaye amepinduliwa Ibrahim Keita kwamba pengine alishindwa kuimarisha na kudhibiti hali ya usalama kwa eneo la kaskazini mwa nchi ile, na kwa sehemu kubwa inatokana nini?
Rais Keita.
Inatokana pengine na madaraka wakati anakabidhiwa alikuwa amepokea nchi katika mazingira sura ile ile, ilikuwa iko kwenye tension ya sura ile ile kwa mtangulizi wake ambaye naye pia alipinduliwa na jeshi, baadaye akawa ameonekana katika uchaguzi ule amepewa yeye, na akawa ameahidi kwamba ndani ya kipindi kifupi angeweza kudhibiti hali ya mambo katika taifa lile, ikiwa masuala ya kiuchumi.
Lakini mambo yenyewe ndio bado mpaka sasa hivi.
Lakini mpaka sasa unaweza ukaona. Lakini inatoa fundisho gani sasa? Inatoa fundisho ya haswa, yes,
Tutakuja kwenye hilo fundisho baadaye, tutaliangalia hilo fundisho ambalo unataka utuelezee Bwana Israel. Ni kwamba Jumanne hii haya ambayo yanatufanya tujadili hapa ndipo ambapo yalianza rasmi, kwa maana mapinduzi yaliyofanywa na jeshi, na tumeshuhudia kwamba baada ya mapinduzi hayo hali ya maandamano imeendelea kushuhudiwa mpaka hii leo. Tunaona ripoti mbalimbali zikieleza kwamba maandamano yanazidi kushamiri kule mjini Bamako na miji mingine, kwa wananchi ambao wameingia mitaani kama wanavyoshuhudia hapo, wakiwa na mabango mbalimbali wakipaza sauti zao na kutoa ujumbe wa kulipongeza jeshi kwa hatua ambayo imelichukua. Na kama alivyosema Israel ni kwamba mpaka hivi sasa tunapofanya majadiliano haya, Rais Ibrahim Boubakar Keita, waziri wake mkuu Boubou Cisse na viongozi wengine waandamizi wa serikali bado wanashikiliwa na jeshi, na kukiwa na shinikizo kwamba watu hao waachiwe ili warejee katika madaraka yao, kama ambavyo jumuiya mbalimbali zimekuwa zikishinikiza, kwa maana ile misingi ya kuheshimu katiba ya Mali na kuonyesha kwamba hali ya mapinduzi haikubaliki katika kile kinachoendelea, ingawa kwamba kuna kiu hiyo ya kuona kwamba uongozi wa Rais Keita unaondoka madarakani na hatua nyingine za kisiasa zinaendelea kwa maana ya uchaguzi, kama ambavyo pia wanajeshi hao wanaahidi. Tutakuja kuangalia vikwazo hivi na mashinikizo ambayo yanatangazwa na jumuiya mbalimbali kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa na wanajeshi, na ni muda mfupi tu baada ya mapumziko haya mafupi. Hii ni Chekeche. Karibu tena katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na tunaye Israel Sostenes ambaye ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia lakini mchambuzi wa masuala ya diplomasia, na tumekuwa hapa tukiangalia sakata ambalo limeteka vichwa vya habari kwa bara la Afrika na hata duniani kwa wiki hii baada ya mapinduzi kufanyika kule nchini Mali kwa kikundi cha wanajeshi kumuondoa madarakani Rais Keita ambaye anashikiliwa mpaka hivi sasa. Israel, awali umegusia namna ambavyo jumuiya mbalimbali zimelaani kitendo hichi. Tunafahamu kwamba Umoja wa Mataifa UN, Umoja wa Afrika AU, Umoja wa Ulaya EU, lakini pia Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na watu wengine Ufaransa na nchi mbalimbali ambazo zinafuatilia kinachoendelea kule Mali na upande huu wa Afrika Magharibi wamelaani mapinduzi haya.
Na Ufaransa ni kweli.
Lakini unaona kwamba ndio hali iliyopo mpaka hivi sasa, mapinduzi bado yanaendelea kwa maana wanajeshi ndio wameshikilia madaraka. Mali inatarajiwa kusaidiwa kwa namna gani katika hali kama hii?
Mali iko katika kipindi cha njia panda kwa sababu taasisi zake za msingi kama bunge na serikali yenyewe, hii mihimili ya dola la Mali iko katika mazingira ambayo sintofahamu, kwa sababu unaweza ukaita kwamba Mfumo ule mzima wa utawala wa sheria umevurugika katika taifa la Mali. Unapolazimika kuvunja pengine zile taasisi za msingi katika taifa ambao ndio mihimili ya dola, maanake unaweka hali nzima ya usalama na hali nzima ya huduma za msingi za kijamii kuwa katika mazingira ambayo ya sintofahamu. Na mwisho wa siku hali ya Mali kiusalama si nzuri. Kwa nini?
Si nzuri.
Kwa sababu eneo la kaskazini limekuwa na makundi mengi ambayo yanaweza take advantage, kwa maana yanaweza akatumia fursa mwanya huo wa mapinduzi yakajikuta yanaleta hali ambayo pengine si nzuri, na ndio maana pengine jumuiya hizo zote na taasisi mbalimbali na mashirika ya kimataifa yameweza kulaani na kuhitaji pengine utawala huu ambao umejitangazia kwamba umekuwa wa mchanganyiko wa mseto, kwa maana vyama vya siasa na wanaharakati pamoja na baadhi ya wanajeshi, kwamba wametengeneza sasa kamati kuu ya kitaifa kama baraza la mpito la kuweza kusimamia swala zima la kuipeleka nchi katika kipindi cha mpito na kupata uongozi wa mpito ambao unaweza ukasimamia swala zima la uchaguzi na kumpata kiongozi ambaye anapatikana kwa mchakato ule wa kupatikana kwa serikali ya kiraia, kwa maana demokrasia.
Kwa maana ya demokrasia.
Kwa hiyo ni kweli kwa sasa hivi Mali inahitaji msaada wa kipekee na wito wa kimataifa kama ilivyo pengine hatua mbalimbali za kusimamia amani na usalama duniani chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na hata mkutano mkuu wenyewe wa Umoja wa Mataifa unavyotaka na mkataba wa Umoja wa Mataifa UN Charter inavyoelekeza kwamba ni muhimu tuhakikishe kwamba udumishwaji wa amani na usalama na utulivu katika dunia vinazingatiwa na utawala wa sheria na kuheshimu kila uongozi uliopo, vihakikishe kwamba vinazingatiwa katika taifa la Mali.
Umoja Mataifa.
Kwa hiyo changamoto iliyopo pale ni kuangalia ni namna gani makundi yale yote yanawekwa mezani na Umoja wa Mataifa unachukua hatua, na hasa ECOWAS ambao ni jumuiya ya kikanda ambao ni majirani zake kabisa ambao wanaelewa hali halisi inayoendelea katika taifa la Mali, na ikiwezekana hata Ufaransa ambayo alikuwa ndo mtawala wa taifa lile kama koloni la Mfaransa, lipo jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba siasa za uchochezi, siasa za ushabiki na siasa za kutafuta kupenyeza maslahi mengine ambayo yanaweza yakaendelea kuiweka mbali Mali na kuitenga katika medani za kidiplomasia, kama tunavyoona tayari hatua kadhaa zimeshachukuliwa na kuiwekea vikwazo vya kusafiri, na unaona hata yenyewe kwanza, hata kabla kuwekewa vikwazo, utawala wenyewe wa mpito wa kijeshi umechukua hatua kadha wa kadha za kuhakikisha kwamba wana dhibiti usafiri wa anga, usafiri wa nchi kavu na vitu kama hivi vinaweza vikazidisha hali ya Mali katika mwelekeo wa kuvunja hali ya mazingira hali ya kibinadamu na misaada na huduma muhimu zikakosekana katika taifa lile.
Na nchi ya Mali. Mambo yanakaa sawa pale. Kutokuwa katika hali ya usalama zaidi. Israel, ikumbuke kwamba mapinduzi haya tunayoyazungumzia yamefanywa na wanajeshi wakiongozwa na kijana tu Kanali Assimi Goita ambaye wiki hii amejitokeza hadharani na akionekana kupokewa kwa shangwe hata mitaani kadri ambavyo anajitokeza na kusalimia wananchi ambao wapo mitaani katika maeneo mbalimbali ya Bamako na maeneo mengine ya nchi ya Mali wakishangilia kupinduliwa kwa serikali ya Rais Keita. Na hao ndo wanajeshi wenyewe ambao tulikuwa tunawazungumzia. Lakini pia tumeshuhudia wiki hii kiongozi mwenye ushawishi katika nchi ya Mali, Imam Mahmoud Dicko, ambaye amekuwa akiongoza vuguvugu la kumtaka Rais Keita ang'oke madarakani, naye amejitokeza wiki hii na kujiunga na makundi haya ya wanajeshi akiwapongeza kwa hatua ambayo wameichukua ya mapinduzi ya nchi ya Mali. Lakini Israel, umezungumzia kwamba swala hili linaonekana kutofurahiwa na jumuiya mbalimbali na makundi mengine na hata nchi mbalimbali. Sasa Mali inajikwamuaje hapa? Kwa sababu wakati mathalan ECOWAS wanasema kwamba wao kwa mujibu wa kanda yao hawatambui mapinduzi, lakini hao walioendesha mapinduzi wanasema wao wamefanya kwa nia njema ili kutuliza ile hali ambayo imekuwa inajitokeza maandamano ya miezi kadhaa kule nchini Mali na waruhusu uchaguzi ufanyike. Hapa Mali tunajikwamuaje katika misuguano hii?
Kimsingi ieleweke kwamba migogoro ya sura ya namna hiyo isipokemewa, isipotolewa wito kutoka nje na hata ndani ya taifa lenyewe la Mali, mara nyingi migogoro ina tabia ya kuchukua sura mbalimbali. Unaweza ukaanza kama mgogoro ambao umebeba hoja za kisiasa, Umebeba hoja za kiuchumi, umebeba hoja nyingine kadha wa kadha za kiusalama, lakini mwisho wa siku ukajikuta mgogoro ule kama ukiachiwa uendelee kuota mizizi, uendelee kupata nguvu, mwisho wa siku unaweza ukabadilika sura, ukajikuta unaisambaratisha Mali, na mwisho wa siku wanajeshi wanaweza wakajikuta wanapata ushawishi mwingine, wakajikuta wanaipeleka nchi si katika mazingira yale ya kutaka sasa kuisaidia Mali, bali kuitumbukiza zaidi katika hali ya machafuko ambayo hayawezi kurekebishika tena.
Matatizo mengine ya machafuko.
Na ndio maana ni vizuri kwa sasa hivi jumuiya za kikanda zitumike kama mechanisms, kama mifumo ambayo inapaswa kuchukua wajibu wake wa kiuongozi katika mgogoro ule wa Mali, ili kusudi pengine kamati za kimataifa na kamati za kieneo na kikanda, kwa maana hata Umoja wa Afrika na ECOWAS yenyewe zishirikiane kutengeneza mazingira ya kueleweka ya kudumu, kuhakikisha kwamba vile vyanzo vya malalamiko na manunguniko ya makundi mbalimbali vinashughulikiwa, na pengine kubwa ni kujenga ule uelewa wa pamoja wa makundi yote yale, ili kuhakikisha kwamba ule ujenzi wa amani miongoni mwa makundi yote hayo yanayohusika katika sintofahamu ile ambayo inaendelea katika taifa la Mali waweze kufikia kwenye ngazi au hatua ya uelewa wa pamoja ya kuona kwamba
Unaiona fursa ya ili shinikizo linawekwa na hizi jumuiya ikiwemo ECOWAS kwamba katiba iheshimiwe, kwa maana kwamba wao wanataka Rais Keita kwanza arejeshwe madarakani ndio mambo mengine yaendelee, ili kusiwe na mgogoro kwanza wa kikatiba katika nchi hiyo. Unaona fursa ya Keita kurejeshwa madarakani wakati ambapo wanajeshi nao wanasema sisi tunataka tutulize ili uchaguzi ufanyike?
changamoto kama ima fursa ipo au haitakuwepo, kubwa ni wanajeshi kuongozwa na dhamira njema ya uzalendo. Na nikifuatilia mgogoro ule kwa sehemu kubwa sana, wafanya mapinduzi hawa wamekuwa wakijinasibu kueleza kwamba wao ni kikosi cha wazalendo, kikosi cha wazalendo ambao wanataka kuliokoa taifa kutotumbukia katika mgogoro ambao hauwezi kusuluhishika, kumalizika kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa wanajinadi wakisema kwamba ni vikosi vya wazalendo ndio vimechukua hatua hiyo, mimi nafikiri kauli hizo za uzalendo zitaweza kupimika na kuwa na mashiko ikiwa kweli wataudhihirishwa uzalendo kwa kutekeleza wito ambao unatolewa na jumuiya za nje ya Mali wa kurudisha madaraka kwa serikali za kiraia ambayo ni ya Bwana Keita, ili sasa pengine, kwa sababu mazungumzo yalikuwa tayari yanaendelea na mikataba ilikuwa imeshafikiwa, ilikuwa sasa ni hatua ya kuona je, mikataba iliyofikiwa 2015 ya Algeria, contract agreement, peace agreement, je, ule mkataba wa amani wa Algeria ulikuwa umefikiwa hapo nyuma, ni masuala gani ambayo yanakinzana au yanakwaza ule utekelezwaji wa makubaliano yale?
Ndio. Mambo mengine
Yale yalikuwa ni masuala ambayo nafikia yanahitaji kurudishwa mezani ili waweze kuona ni wapi ambapo pengine hapajafanyika kwa uzuri kwenye hatua ya utekelezaji wa yale makubaliano ya awali, ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa za kutafuta nyongeza nyingine na kupata msaada mwingine zaidi wa ni namna gani kuivusha Mali katika kipindi hiki cha njia panda inapitia.
Ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Hali hii. Sasa Israel, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, Jumamosi hii tunatambua kwamba kuna ugeni mkubwa wa ECOWAS unaelekea nchini Mali kule mjini Bamako kwa ajili ya kutafuta suluhu na unaongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan. Lakini tunatambua kwamba kama ambavyo pia umesema, mazungumzo kama haya yamekuwa yanafanyika mara kwa mara, lakini bado kumekuwa mwafaka upatikani. Unaiona nuru ya ujumbe huu unaoenda ECOWAS hivi sasa kupata suluhu ambayo pengine itaivusha Mali hapa ilipo katika mzozo huu?
Ni swala la kupongeza, ni hatua mojawapo kuelekea kwenye ufumbuzi, na hatua hizi za kupongeza ECOWAS zinastahili kupongezwa. Kwa nini? Kwa sababu bora ziwepo juhudi zinazoonekana zikifanywa na rasilimali zikielekezwa katika kuisaidia Mali kuliko kukaa kimya na kutoa wito tu wa matamko yale ya kidiplomasia na matamko ya kutoa wito wa tahadhari na maonyo tu pasi kuchukua hatua zile za wazi wazi kama hizi za ujumbe huo maalum ambao unaenda wa ECOWAS kuhakikisha kwamba unaenda kujifunza kwa ukaribu zaidi Pamoja kwamba na ukweli kwamba unafahamika ni mgogoro wa kihistoria wa muda mrefu. Makundi kadha wa kadha yamekuwa yakijipanga kwa muda mrefu katika taifa lile na majaribio kadha wa kadha yameshatokea huko nyuma. Kwa hiyo ni swala la kutafuta suluhu la kudumu kwa hoja ambazo pia zimekuwa ni za muda mrefu, kuepuka kupata suluhu la muda mfupi kwa hoja za muda mrefu. Mimi nafikiri ipo hatua nzuri tu naamini ya nuru na mwanga ambao utaweza kuchomoza katika juhudi hizo za ECOWAS.
Hilo ni swala muhimu la kuzingatiwa. Kwa ufupi sana, Mali, wananchi na wanamali kwa ujumla wana jukumu lipi la kufanya katika kipindi kama hiki?
Kimsingi wana jukumu la kuweka maslahi ya taifa lao mbele na wana jukumu la kuelewa kwamba wana Mali moja, taifa lao la Mali ndio hilo hilo walionalo, na namna pekee ambavyo wanapaswa kushikamana ni kujifunza njia mbalimbali za kuona namna gani wabebe mtazamo chanya wa kulijenga taifa lao na kuepuka pengine kauli mbalimbali za mihemko, kauli mbalimbali za kuweza kushangilia na kufurahia mambo ambayo mwisho wa siku hayanufaishi kikundi fulani katika Mali, bali yanadhoofisha taifa zima la Mali. Kwa hiyo kubwa kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanajikita na shughuli za kulijenga taifa lao na zile changamoto za kiuchumi ambazo zinasababisha wagombane. Wao wanaweza kaona kwamba ni siasa, lakini si siasa, ni hali ngumu ya maisha ambayo pengine iko ndani ya taifa lao na rasilimali zao nyingi lukuki. Wasipokuwa makini, watoa mwanya kwa makundi mbalimbali ambayo yanaweza yakajikuta yananufaika kwenye migogoro. Mara nyingi migogoro inaishia kunufaisha watu wengine baki, na ninyi ambao mnagombana hamwambulii kitu.
Asante sana. Israel Sostenes, yeye ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia lakini pia mchambuzi wa masuala ya diplomasia, na kikubwa ambacho kimetuweka wiki hii katika Chekeche ni mzozo wa kisiasa wa kule Mali ambao wiki hii tumeshuhudia rais akipinduliwa na viongozi kadhaa wakiwa wanashikiliwa, lakini juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba mzozo huu unapata suluhisho pengine la kudumu. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.